Tupunguzeni uzito inshallah, eh? Uzito mkubwa mkubwa, mimi mwepesi, alafu mimi mtu wa mazoezi kidogo na machachari kidogo, lakini ule uzito mkubwa huu na kilo 300 umekuwa ng'ombe yake. Hii ni hatari kwa sababu ya maradhi baridi, maradhi ya kiharusi. Uzito mkubwa si ishu, lakini niongeze hapo hapo, mababa wenye vitambi sana lakini wenye uzito mkubwa watashindwa kuperform vizuri katika zile shughuli zao fulani fulani, hata vitambi navyo vinazingua. Mimi cha kwangu ni kidogo, kanzu imenibanabana, cha kwangu ni kidogo do kifriza kidogo kidogo, na kinaleta kidogo kauheshima kashehe, ushehe kidogo. Ukitoa haya angalau kidogo kana Allahu taala, sio flati, sio flati kabisa, sawa eh? Mimi cha kwangu mpaka uambiwe ana kitambi huyu kwa mbali. Na kule kwetu Tanga ni status, mtu akiwa na kitambi anaonekana tajiri tu hata kama hana kitu. Angalia siku hizo mtu mmoja alikuwa ana kitambi, afu kazi yake anafungua geti. Sasa bosi wake hana kitambi. Sasa alipokuja kumfungulia geti bosi wake, kukificha kile kitambi akamwambia karibu bosi, maanake anaogopa ataambia wewe una kitambi, mimi sina kitambi. Sasa hapo bwana kuna dawa kwa mbali ukiiona, huyu mwanamke mnene, alafu huyu ana kitambi, huyu hana. Hizi dawa za kupunguza uzito. Dawa ya mwanzo imewekwa mmea wa shimari, inaitwa adakun, wembamba wa sawasawa. Dawa ya pili inaitwa asimanin, wa unene wenyewe. Dawa tatu inaitwa hububia. Hizi dawa hizi ukizipata, mashallah, mwenye asopenda kitambi kitashuka, lakini pia yule mtu ambaye hapendi uzito utapungua. Yani wewe ndio utachagua, nataka kitambi, nataka uzito, nataka unene, kwa sababu iko njia ya diet. Ukiitumia ile njia ya diet unakuwa fiti na watu wanaonyeshwa kwenye Insta, lakini hatari yake kuna watu wakiacha kula vyakula ni hatari kwao, wana madonda ya tumbo. Kwa hiyo mtu kumpigiza diet kuanzia asubuhi mpaka jioni, ndio mkuta mwingine kakongoroka sasa, kakonda, hajapungua. Kwa hiyo unapiga vitu vyako, lakini pia unatumia hizi dawa hizi, utazipenda sana hizi dawa. Nimeona leo nikusogezee, na hapa mimi ndo ila huna yakfi. Salamu alaikum walafu minkum wa minkunna. Lakini sambamba na hayo, namba zetu hizo zinapita. Uko wapi ndugu yangu ambaye mwili ndo umekuja kasi? Wanawake urembo, baba ana kitambi, wewe una kitambi, habari zake mzito. Umeona, ukishakuwa ushajifungua, tengeneza mwili wako vizuri. Wanawake wenyewe wakileo wataka changamoto nyingi, wataka sexy packs. Hapo hatari napo. Sijui ndo batani zenyewe zile, na kifua cha hivi hivi. Kwa hiyo lazima tukate kidogo weight. Inshallah tukome hapa, tunakupendeni kwa ajili ya Allah. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.